Wa Mumias East Peter Salasya amefikishwa mbele ya mahakama asubuhi ya leo kukabiliwa na mashtaka ya kumvamia na kumjeruhi mwakilishi wadi Peter Indimuli Walunya. Hii ni baada ya mbunge huyo kukosa kufika mahakamani hapo jana kwa tuhuma za kuwa mgonjwa. Mbunge huyo anatuhumiwa kumvamia mwakilishi huyo wakati wa hafla huko Mumias, huku akisababisha vurugu na kutatiza mkutano huo. Hapo jana wakili wa Salasya alitaka mteja wake kupewa wakati mwingine. Hata hivyo, wakili Arnold Magina anayewakilisha zaidi ya wawakilishi wengine 50 ambao wamehudhuria kesi hiyo na baadhi yao kuhudhuria kupitia njia ya mtandao, alitaka mahakama kupuuzilia mbali madai hayo ya Salasya kuwa mgonjwa, akisema kwamba mshukiwa alionekana akizuru maeneo mbalimbali.
Hii gari ndogo yenye wange inaitwa nguruwe, si ndio? Ama kangaroo.
Sijui inaitwaje.
But mtaani inaitwa kangaroo, inakaa kama box hivi, si ndio?
Sijui inaitwaje.
Ah, hujui, sawa. Utakubaliana na mimi ya kwamba wakati ulikuwa unachukua hii gari haikuwa in good condition ya kuendeshwa kwa barabara, si ni kweli?
Sikujua. Mimi nimekuwa mimi nilipata kutoka gari.
Asante, asante. Uliangalia kama iko na inspection sticker? Sababu mtu kama wa biashara, mimi singependa kupeana mahindi yenye najua inaenda kuanguka. Uliangalia kama iko na inspection sticker hiyo gari?
Sasa hiyo kazi ya inspection sika si yangu.
Ah, sijauliza mambo ya kazi ya inspection sticker. Wewe ni kusema tu niliangalia ama sikuangalia. Uliangalia kudhibitisha iko na inspection sticker, ndio ama hapana?
Sikuangalia.
Asante. In fact, hii gari hata iko na insurance, ni kweli?
Sijui.
Ama acha nikusaidie. Au kuangalia kama iko na insurance, ndio?
Sikujua. Mimi sasa ningejuaje?
Ah, sijauliza mambo ya kujua.
Mimi nilipata
Unasema tu ndio ama hapana. Uliangalia kama iko na insurance sticker, ndio ama hapana?
sikuangalia.
Kuangalia. So, umekubaliana kwamba hiyo siku hapo Itete kuna mtu aligongwa na hiyo gari ukiwa ndani, si ndio?
Hapo nimesema
Najua sasa mimi sikusikia, ndio nataka sasa uniambie vizuri. Mtu aligongwa hiyo siku hapo Itete, si ndio? Na hiyo gari.
nimeshasema hiyo.
Hujajibu swali. Sasa ukisema hivyo unamaanisha nini? Ili aligongwa ama hakugongwa? Unajua inafaa ueleze vizuri. Kuna mtu aligongwa Itete na hiyo gari, ndio ama hapana?
Ndio.
Na huyu mtu alienda akakufa, si ndio?
Sijui.
Haujui, kwa hivyo ako hai.
Mimi sijui.
Haujui hiyo maneno. So wewe umeshtakiwa kwa makosa gani? Hebu tukumbushe. Donatus. Naona koti inaandika. Umeshtakiwa na makosa gani kwa maoni yako? Sababu nisikia unasema umewekelewa tu kesi.
Ile nilisomewa hapo
Na ni gani? Ndio nataka utukumbushe.
ati niliua mtu sijui
Uliua mtu sababu ya kufanya nini?
ya uendeshaji mbaya.
Uendeshaji mbaya wa gari. Hii gari ilikuwa ni PSV ama private?
Hiyo gari nilipata kwa stage. Sasa mimi sikujua kama ni PSV na private.
Donata, sasa wewe unajua.
Sijui PSV na private mimi.
PSV ni yeye inabeba kama matatu ama inabeba abiria. Hiyo ilikuwa gari ya kubeba abiria ama ilikuwa ya mtu binafsi?
Ilikuwa na viti, sasa sijui kama ilikuwa mtu binafsi ama kubeba abiria.
Okay, sawa sawa.
Tajuaje?
Hiyo siku kulikuwa na abiria wengine isipokuwa wewe na huyu dereva kwa hiyo gari?
Along the road kuna mahali alichukua watu, were they two? I think two.
Alichukua watu wawili kwa barabara, si ndio?
Along the road.
So hao wawili ilikuwa ni marelatives wake ama tu ni abiria kwa kawaida walikuwa wanaingia kwa gari?
Walisimamisha tu kawaida wakabeba.
Wakabeba na pia wakalipa nauli ya gari, si ndio?
Walilipa.
Hapo Itete, si ni kwa soko, si ni kweli? Itete yenyewe ni kama senta hivi ya soko, si ni kweli?
Itete penye nasema hakukuwa center.
Haikuwa senta, lakini kuna maduka ziko upande zote ya barabara, si ndio?
Ni area tu. Bana.
Hakuna maduka hata moja.
Bana.
Okay, sawa, ushajibu.
Hapo mahali hakuna maduka.
Lakini hiyo njia ya Itete ni alami, mahali ambapo mlikuwa mnaendesha hiyo siku, si ndio?
Naam, ni mbunge huyo wa Mumias East Peter Salasya ambaye amefikishwa katika mahakama huko Kakamega kujibu mashtaka yanayomkabili. Wanahabari wetu wanafuatilia taarifa hiyo na kisha baadaye watatupasha mengi tu kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yameafikiwa. Kwa sasa tunaarifiwa.